Acha nikwambie, hauwezi kujua kwenye mtu alikutania na Yesu wake.
Let me tell you something. You won't know where somebody met with Jesus Christ.
Hauwezi kujua kwenye mtu aliombolezea.
You can never know where the person repented from.
Hauwezi kujua kwenye mtu alikubaliwa.
You can never know where a person was.
Anaye uwezo huyu na anayejua siri hii, Mungu peke yake.
The only person that has that authority and has that secret is only God.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu mimi sitoliacha. Oh, neno la Mungu wangu mimi sitoliacha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Tutaomba.
Turasenga.
Tunasema tena asante Mungu kwa muda kama na huyu ambao umeruhusu tena tuwe mbele zako na tusikie tena kutoka kwako.
Haleluya.
Tunasema Mungu, sifa na shukrani zikurudilie kwa muda kama na huyu. Tunaendelea kusina kuomba Bwana, ujizirishe tena ujitukuze, ulitawale neno lako Mungu. Yaliyo makusudi ya moyo wako mnapo siku ya leo ndio yatendeke katikati ya kusanyiko lako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako linaponya, neno lako linafungua, neno lako linaleta uzima. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jidhihirishe kama vile ulivyo Bwana, jifunue na kutuonekania tena kwa muda huyu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena kanisa.
Praise God, church.
Sana, amena.
Ninashukuru Mungu kuwa tena mbele zenu siku ya leo.
I thank God to be in your presence again today.
Ninashukuru tena neema ya Mungu ambayo inaniwezesha,
I thank God again for His grace that has enabled me.
na ilikuwa tena ni siku mingi sisimame kwenye madhabahu haya,
And it's been a while since I stood here.
na ninashukuru Mungu kutuwezesha kwa vipindi vyote ambavyo tumepitia ndani
And I thank God again for enabling us for all the sessions that we've been through
ambao vilikuwa ni vigumu.
that were very hard or very troublesome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Siku ya leo ni siku tena iliyo tofauti,
Today is also another different day
maana ni siku ambayo
because it's the day
tunaenda kuchangia tena na Mungu wetu
that we're going to share again with our Lord
kwenye meza ya Bwana.
with the Holy Communion.
Haleluya.
Amen.
Na siku ambazo zinaisha,
And the past days,
nakumbuka ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kupanda kwenye madhabahu.
I remember it was my last time to be on this pulpit.
Tulikuwa tukijaribu kuzungumza kwa neno
We discussed the word,
ambalo kichwa ilikuwa ni kuomba,
and the heading was prayer.
na tulikuwa tukizungumzia vikwazo vile
And we talked about those things.
ambao vinaweza kuacha maombi ya mtu yasikubaliwe.
We talked about things that might cause that someone's prayer.
Wakorintho wa kwanza sura 11 na mstari wa 23. Tusome katika jina la Yesu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kuinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana asivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na udhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala. Lakini kama tungejipambanua na nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tukihukumiwapo, twarudiwa na Bwana, sije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula. Jeeni mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hiyo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa ametembelea kanisa la Korinto.
This is the servant Paul. He had visited the church of Corinthians.
Ni barua ambayo mtume alikuwa ameandikia kanisa la Korinto.
And this is a letter that the servant had wrote to the church of Corinthians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua, ukisoma barua hizi za Wakorinto wa kwanza na wa pili, mara mingi zinaeleza juu ya utaratibu wa ndani ya kanisa.
You know, when you read these letters of Corinthians, the first and second, many times they talk about the church.
Ndio maana utakutana kitabu cha Wakorinto ama hiyo barua kwa kanisa la Wakorinto ilizungumzia mambo mengi yaliyokuwa yakienenda sawasawa na utaratibu wa ndani ya kanisa.
That's why you find the book of Corinthians or the letter to the church of Corinthians. It talks about many things that goes together with what happens in the church.
Ni kusema kitabu kile kinaonyesha vile Wakristo wanapaswa kutembea ndani ya kanisa, vile Wakristo wanapaswa kujikamata ndani ya kanisa.
What means this book? It shows how Christians should walk in the church. The way Christians should handle themselves in the church.
Ilizungumzia juu ya ndoa, ilizungumzia juu ya meza ya Bwana, ilizungumzia juu ya mambo mengi.
It talks about marriage. It talks about Holy Communion. It talks about many things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kanisa likitaka kushika utaratibu ulio sahihi,
When the church wants to go the correct way,
ni vizuri kusoma ndani ya hiyo barua.
it's very good that they read in these letters.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na msomi wetu ambaye anatoka kutusomea, tumesoma msomi mrefu sana,
And our reader that just read for us, she read very many verses,
lakini mna mambo kadhaa ya muhimu ambayo ni ya muhimu tuweze kuyazingatia, na tukizingatia maneno hayo yatatusaidia kuijongea meza ya Bwana tukiwa wale ambao wamestahili kukusanyika kwenye meza hiyo.
but there are very few things that are important, that are very important that we listen to. And when we follow these things, they will help us to come closer to the Holy Communion, prepare to receive the Holy Communion.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na katika msomo huo nimegundua ndani mambo mane ya muhimu sana.
And through this reading, I understood or received four things that are very important.
Jambo la kwanza, humo nimesikia neno agano.
The first, the word covenant.
Haleluya.
Amen.
Wamezungumzia juu ya neno agano.
They talked about the word covenant.
Jambo la pili, wamezungumzia juu ya neno mkate.
The second word, they talked about the word bread.
Na jambo la tatu, wamezungumzia juu ya neno damu.
And the third thing, they talked about blood.
Na jambo la nne, wamezungumza juu ya utaratibu na hukumu.
And the fourth thing, they talked about judgment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Unajua, ukitafuta kufahamu maana sahihi ya meza ya Bwana, lazima uanze katika Agano la Kale.
You know, when you try to understand the correct word or the meaning of Holy Communion, you have to start in the Old Testament, because the Holy Communion started in the Old Testament
Maana meza ya Bwana imeanzia huko katika Agano la Kale na wala haikuanzia hapa katika Agano Jipya.
and it didn't start in the New Testament.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafikiri tuko pamoja, maana nitatembea polepole ingawa muda wetu utakuwa mfupi.
I think we're together, because I'll go slowly, even though we don't have enough time.
Unajua Biblia inatuambia ya kwamba Agano la Kale alikuwa ni mwalimu wa Agano Jipya.
You know, the Bible tells us the Old Testament was the teacher of the New Testament.
Ili uweze kuelewa na kufafanukiwa Agano Jipya, kuwa rafiki ya Agano la Kale, utaielewa Agano Jipya vizuri.
In order to understand the New Testament, you have to be a friend of the Old Testament. You will understand the New Testament very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tena Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya.
The Bible also tells us the Old Testament was a shadow of the New Testament.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndiyo maana mambo mengi yaliyozungumziwa katika Agano la Kale hayachukui kabisa picha ile ile yaliyochukua katika Agano la Kale yakiwa yakizungumziwa ndani ya Agano Jipya.
That's why many things that were discussed in the Old Testament, they don't take the same picture that they took in the Old Testament as they're being discussed in the New Testament.
Mfano ulio rahisi,
An example that I can give you,
hauwezi kumtambua mtu kwa kivuli chake.
you can't understand a person by their shadow.
Kivuli ni kivuli tu, mtu anaweza akapita na utaona kivuli kikitembea.
A shadow is just a shadow. A person can pass and you'll see their shadow walking.
Kitembea hapa na mtumishi wa Mungu Kashindi, ukiona vivuli vyetu sisi hautuoni, utashindwa kutofautisha Innocent ni nani na Kashindi ni nani, maana unaona vivuli tu.
If I walk together with the servant Kashindi, if you see our shadows and you don't see us, you won't be able to tell Kashindi and Innocent apart because you're just seeing shadows.
Haleluya!
Praise God.
Lakini utakapotuona sasa sisi binafsi, ndipo unagundua ule ni Innocent na hiyo ni kivuli cha mtumishi wa Mungu Kashindi.
But when you see us in person, that's when you discover, oh, this is Innocent and this is the shadow of the servant of God, Kashindi.
Na Agano la Kale kilikuwa ni kivuli, ambayo sasa yale mambo ya Agano la Kale yalikuwa kudhihirishwa kikweli kweli vile yalikuwa yakizungumziwa.
And the Old Testament, it was a shadow. That now the things in the Old Testament, they came to appear or come true as they were being discussed in the New Testament.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Na kila mara Mungu wetu
And one thing that our God,
alipokuwa akichagua taifa, alikuwa akifunga agano pamoja na taifa lile.
when he was choosing a generation, he used to do a covenant together with that generation.
Ndio maana mimi ninazoea kumwita Mungu ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano.
That's why I call our God the God of covenant.
Ukisoma katika Agano la Kale, kuna agano 8 kubwa ambazo Mungu alikuwa akiagana na watu.
If you read in the Old Testament, there are 8 covenants that God did with people.
Haleluya!
Amen.
Na andiko lile linatoka kutuambia ya kwamba hii ni damu ya agano jipya itakayomwangika kwa ajili ya wengi.
And this word just told us that this is the covenant of the New Testament. It will be,
Kama kuna agano jipya, ni kusema kulikuwa na agano la kale.
if there is a New Testament, it means there was an Old Testament.
Na kama agano jipya limesimamishwa, ni kusema agano la kale halina tena kazi.
And if the New Testament has been formed, it means the Old Testament doesn't have anything to do, or it's useless.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we're together.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatembea polepole ili muweze kunipata vizuri.
I am going to go slowly so you can truly understand it.
Mungu wetu ni Mungu wa maagano.
Our God is a God of covenants.
Alifanya maagano na watu wengi.
He did many covenants with many people.
Haleluya!
Praise God.
Na agano
And the covenant
linafanyikaka kati ya watu wawili.
is done between two people.
Maana katika kufanya agano munakuwa na masharti.
Because doing a covenant, there are rules.
Haleluya!
Amen.
Nakumbuka
I remember
zamani baba zetu ama babu zetu
long time ago, our fathers or our ancestors,
walikuwa wanafanyaka maagano.
they used to do covenants.
Na walikuwa wanafanya maagano namna gani?
And how did they do covenants?
Mimi nilikuwa ninawezi kufanya agano na mzee Kashindi na tunakubaliana pamoja kama wandugu.
Me, I was able, or I could do a covenant with Servant Kashindi, and we agreed together as brethren.
Nini ambao walikuwa wanafanya?
What did they do?
Walikuwa wanachanjana,
They would cut themselves.
huyu anakunya damu ya huyu na mwingine anakunya damu ya mwingine.
The other would drink the other person's blood. They would drink each other's blood.
Na hiyo ndivyo walikuwa wanafanya maagano.
And that's how they did covenant.
Na wakisha kufanya hiyo maagano, hawa watu kule, sababu wamekwisha kuwa kabisa wandugu.
And after they do this covenant, other person's child, because they have truly become brethren.
Haleluya!
Amen.
Na kama huko kuna shida, ilikuwa inabidi hawa wa huku waende washiriki shida Hiyo wasaidie.
And if there is a problem, it was a must that this family Go and help this other family.
Na kama kule kuna shida, nao walikuwa nakuja wanasaidia huku.
And if Innocent's family has a problem, they would come and help Kashinde's family.
Hawa walikuwa hawezi wakasaliti hawa, na hawa walikuwa hawezi wakasaliti hawa, na walikuwa na maneno walikuwa wanazungumzia kwenye ile maagano yao.
Innocent's family would not leave Kashinde's family. And they had words that they would talk on those covenants.
Haleluya!
Amen.
Na ninakwambia kabisa kikamilifu, ikiwa ulikuwa unatembea kinyume na yale walioagana, ulikuwa unapata shida.
And I'm telling you truly, if you went behind the covenant, you would get a problem.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni maagano ya watu.
These are covenants of people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimepita huko kusema muweze kulisikia vizuri neno agano.
I went there so you can understand what a covenant truly means.
Kwa hiyo agano linafanya katikati ya mtu na mwingine, na kwenye agano kunakuwa masharti.
For that, a covenant is between one person and another. And with the covenant, there are rules.
Mimi nitafanya hivi na wewe utafanya hivi, na ni sharti yale masharti yazingatiwe na yaheshimike.
I'll do this, and you will do this. And it's a must that these rules are followed and honored.
Haleluya!
Amen.
Na kila mara ulikuwa ukivunja masharti hayo, lile agano lenyewe linakutandika.
And every time you break these rules, the covenant itself will punish you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya!
Amen.
Na hivyo hivyo ndivyo Yesu amefanya agano pamoja nasi.
And the same way, that's the same way that Jesus did a covenant with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vile alivyofanya agano na wale walio wa agano la kale, na ndivyo hivyo amefanya agano pamoja na sisi tulio wa agano jipya.
The same way he did a covenant with the people in the Old Testament, that's the same way he has done a covenant with us in the New Testament.
Haleluya!
Praise God.
Na katika maagano Yesu aliyofanya nasi, ni lazima kuna masharti ambayo yeye anapaswa kufanya kwa ajili yetu na yale ambayo nasi tunapaswa kufanya kwa ajili yake.
And in the covenant that Jesus had with us, it's a must that there are rules that he must do for us, and there are rules, things that we should do for him.
Haleluya! Na kila mara unapoyavunja masharti hayo, ni lazima agano litakutandika.
Praise God. And every time you break these rules, it's a must that the covenant punishes you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we're together.
Haleluya!
Praise God.
Lazima masharti yawe
It's a must that they have rules.
upande huu
This side
na upande huu.
and the other side.
Haleluya!
Amen.
Ukiendelea kusoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba hakuna agano lililothibitishwa pasipo kumwaga damu.
If you continue to read the Bible, the Bible says there is no covenant that was done without blood.
Ili agano lithibitishwe na agano lisimamishwe, ni lazima ilikuwa inabidi damu imwangike.
In order for a covenant to be confirmed or stopped, it was a must that there was blood.
Haleluya!
Amen.
Lazima damu imwangike.
It was a must that there is blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana watu wengi wamefungwa na maagano yaliyofanyika katika vizazi na vizazi vilivyopita.
And that's why many people are kept with their covenants that were done generations and generations back in their lives.
Na maagano yale yaliyofanyika kwa kumwanga damu,
And those covenants that were done with blood,
wengine walimwanga hata damu za watu kwa kufanya maagano.
many people used people's blood in order to do these covenants.
Wengine walichinja ng'ombe, walichinja mbuzi kwa kufanya maagano.
Other people used animals to do covenants.
Na hizo agano zinakuwa very strong,
And those covenants are very strong
kusema ziondoke kwenye maisha ya watu.
in order for them to live people's lives.
Haleluya!
Amen.
Na kila vizazi ambavyo vilikuwa vinazaliwa kwenye familia hizo, vyote vilikuwa vikizaliwa vikiingia ndani ya agano hizo.
And all the generations that were born in these families, they were born and would enter into this covenant.
Jambo la kuhuzunisha, maagano yale yalikuwa yanafanywa kati ya watu na shetani.
And something that's sad, these covenants were done between people and Satan.
Shetani aliyapana masharti yake na watu walikuwa wakipana masharti yao.
Satan gave his rules or commands, and people gave their rules or commands.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana utakutana matatizo ya watu yanapishiana.
And that's why you will find people's problems are different.
Shida zilizo kwenu sio shida zilizo kwetu.
The problems I might have are not the same problems that you have.
Vifungo vilivyo kwenu sio vifungo vilivyo kwetu.
The curses that you have are not the same curses that I have.
Maana kila vizazi vilikuwa vikifanya maagano ambayo yanatofautiana.
Because each generation did different covenants.
Haleluya.
Amen.
Na walipokuwa wakifanya maagano hayo, wao waliwaza wanafanya vizuri.
And when they were doing those covenants, they thought they were doing something good.
Maana walifanya maagano na shetani, yeye anaomba tu ulinzi uwe juu ya familia yake.
Because they did covenants with Satan, they would just pray for protection over their families.
Na kwa upande wa shetani, naye analeta masharti yake.
On the side of Satan, he will bring his request or command.
Ikiwa nitafanya ulinzi juu ya kizazi chako,
If I protect your generation or your family,
na mimi hakutakuwaka mzee ndani ya familia yako.
and my family, I'll never see anybody old.
Ndio maana unaangalia familia zingine watu wavukishake miaka 50, 40.
That's why you see in some families, people don't go past 50 years or 40 years.
Hayo ni maagano.
Those are covenants.
Nitafanya ulinzi kwa kizazi chako,
I'll protect your family or your generation.
na katika uzao wako hakuna mwenye atavukaka level hii.
And in your generation or your kids, they will never go over this level.
Watu wana level ambao wavukaki.
There is a level that they don't go over. They always stay in that level.
Haleluya.
Amen.
Nikienda huko tutaenda mbali na tuna mambo ya muhimu ya kuzungumza.
If I go there, we'll go far. And we have important things to discuss.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo Yesu amefanya agano pamoja nasi.
The same way Jesus did a covenant with us.
Na agano ambalo Yesu amefanya pamoja nasi limeanzia hapo msalabani.
And the covenant that Jesus had done with us, it started on the cross.
Yesu alipotolewa kwenye msalaba na kaimwanga damu yake kwa ajili yetu.
When Jesus was taken to the cross and he was crucified, amen.
Haleluya. Na kila wote wanaomwamini tayari wanaingizwa ndani ya agano lile.
And all people that believe him, they have already entered in this covenant.
Maana Biblia inasema wote waliomwamini wamefanyika kuwa wana wa Mungu.
Because the Bible says, all those that believe in him have been made children of God.
Haleluya. Na wote waliomwamini wametakaswa kwa damu yake na kusamehewa dhambi zao.
And all that believe him have been sanctified by his blood and have been forgiven from their sins.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hili, hatusamehewe kwa sababu
I want to tell you, we're not forgiven because
tunaingia mbele za Bwana na kutubu.
we go in the presence of God and repent.
Tunaenda mbele za Bwana kutubu kwa sababu dhambi zetu zilishaka tayari kusamehewa.
We go in the presence of God to repent because our sins have already been given.
Sijui kama hapa mnanisikia ama nirudie vizuri.
I don't know if you understand me or you want me to repeat myself.
Hatusamehewe tu kwa sababu tunaenda mbele za Bwana kuomba rehema, lakini tumesamehewa kwa sababu alitangulia tayari kutusamehe.
We are not forgiven because we go in the presence of God to repent. But we are forgiven because he had already forgiven us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wote walioingizwa katika agano lile lake wakamkubali kuwa Bwana mkombozi wa maisha yao, wamesamehewa dhambi zao,
All the people that have entered his covenant and they accepted him as their savior, they have been forgiven their sins.
wamewekwa mbali na dhambi zao.
They have been taken far away from their sins.
Haleluya. Kwa nini sasa tunaenda mbele za Bwana kuomba rehema?
Now, why do we go in the presence of God to ask for forgiveness?
Kwa maana tunamkosea Mungu.
Because we are sin against him.
Haleluya.
Amen.
Hapa mtanielewa vizuri.
Now you won't understand me here very well.
Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba
There is somewhere in the Bible where it says,
zile ambazo sisi Wakristo tunazoziita dhambi
what our Christians would call sins,
mbele ya Mungu ni makosa.
in the presence of God there are mistakes.
Haleluya.
Amen.
Dhambi zetu zilisamehewa na tukaoshwa kwa damu ya Yesu.
Our sins have been forgiven, and we were washed by the blood of Jesus.
Sasa tunayoyafanya ni makosa.
Now what we do are just mistakes.
Ndio maana tukienda kutubu mbele za Bwana na yale makosa yanasafishwa, yanaondolewa.
That's why when we go in the presence of God to repent, those mistakes are washed away.
Haleluya.
Amen.
Mwenye hajasamehewa dhambi zake hata aende mbele za Bwana kuomba rehema, hawezi akasamehewa.
A person who has not been forgiven of their sins, even though they go in the presence of God to repent, they won't be forgiven.
Kuna mwiko naulizwa, niulize
Does anyone have a question who doesn't understand very well before we continue?
mwenye aelewe vizuri mbele tuendelee. Mshahara wa dhambi ni nini?
What's the price of sin? Death.
Makosa mnayoyafanya mnaita nini?
What do you call the things that you do or the mistakes? Sins?
Biblia inasema wote waliookoka na kumwamini Yesu wamepita mauti na wameingia uzima.
The Bible says that all that have been saved and understood Jesus, they have passed death and went to life.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wangali wanatenda dhambi, wao wanatembea katika mauti.
People that are still committing sin, they're walking through death.
Biblia inawaita ni wafu wanaotembea.
The Bible calls them people that are dead walkers.
Ni wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yao, wale ambao tunawaita wapagani.
Those are the people that haven't accepted Jesus to be their personal savior. We call them pagans.
Umenielewa mzuri?
You understand me well.
Ukishakufanya hatua ya kumwamini Yesu Kristo, Biblia inasema dhambi zako zinasamehewa.
When you take a step to believe in Christ, the Bible says your sins have been forgiven.
Anakuweka mbali na dhambi zako.
He puts you far away from your sins.
Zaburi 103 ndio inasema vizuri, vile mashariki ilivyo mbali na kaskazini, ndivyo Yesu anatuweka mbali na dhambi zetu. Ukisha kumwamini sasa, Biblia inasema utembee ndani ya utakaso.
When you believe in him, the Bible says walk in sanctification.
Lakini ukianguka tena unaanguka ndani ya makosa.
But if you fail and fall again in sin, if you repent, your sins are forgiven.
Ukitubu makosa yako yanasamehewa. Haleluya.
Amen.
Asiyeamini iko tu katika dhambi na mshahara wake ni mauti.
If you don't believe, you're in sin and your price that you're going to pay is death.
Tunaelewana sasa?
Do we understand each other now?
Haleluya.
Amen.
Wale waliowaamini wa kweli kweli, waliomwamini Yesu tayari wamesamehewa dhambi zao.
Those that truly, truly believe in Jesus, they have been forgiven their sins already.
Haleluya.
Amen.
Wamesamehewa dhambi zao.
They have been forgiven their sins.
Ndio maana Mungu anasema anawaadhibu walio wake.
That's why Jesus says he punishes those who belong to him.
Sisi tukitenda makosa Mungu anatuadhibu.
When we do something wrong, God punishes us.
Na adhabu ya Mungu ni ili tumrudilie tena, tutoke ndani ya makosa yetu.
And his punishment is for us to go back to him and leave the sins that we're doing.
Haleluya.
Amen.
Umenipeleka mtafsiri za mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 12:12.
Exodus chapter 12, verse 12.
Tuingie ndani ya neno letu sasa leo. Tufuate hii fasi vizuri.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Soma na 13.
I read verse 13 too.
13 inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Munitee kabisa masikio sababu nataka kutembea sasa mbio mbio.
I want you to give me your ears because now I'm going to go very fast.
Nitakapoona ile damu sitawaangamiza.
When I see that blood, I won't destroy you.
Wakati nitaangamiza kila mzaliwa wa kwanza ndani ya nyumba ya Wamisri.
When I destroy all the firstborn in the house of the Egyptians,
Kwa nini Mungu anasema nitakapoona damu, lakini haseme nitakapoona wana wa Israeli?
why does Jesus say when I see the blood, but doesn't say when I see the children of Israel?
Haleluya!
Amen.
Hii ilikuwa Pasaka ya kwanza.
This was the first Passover.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hii Pasaka ilifanyika na wana wa Israeli.
And this Passover was done with the children of Israel.
Hapa walikuwa wangali katika utumwa wa Misri.
Here there were still slaves in Egypt.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini Pasaka hii ilifanyika?
Why was the Passover done?
Ni wakati Mungu alipokumbuka agano alilolifanya na Abrahamu, ya kwamba watoto wako wataenda katika utumwa na kisha miaka 400 mimi Mungu nitawatoa ndani ya utumwa huo.
It was when God remembered the covenant that he did with Abraham, that your children will go to be slaves, and after 400 years, me, God, I'll take them out of slavery.
Haleluya!
Praise God.
Ndio maana nilitangulia kuambia ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano, na yeye
That's why I began telling you that our God is a God of Covenant, and he stands behind his covenant to make it come true.
Anasimama nyuma ya agano lake kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunasikia hapa habari za kuchinja ndama.
We hear the word sacrificing the lamb.
Hii ndama ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo.
This was a sign of Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo ndama ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo ambaye sasa kwa leo yeye ndiye Pasaka yetu ambaye amekwisha kuchinjwa tayari.
The lamb was an example of Jesus Christ that now he's our Passover that has already been crucified.
Na hii ndiye ilikuwa mfano na mwanzo wa Pasaka.
And this was his example and the beginning of Passover.
Haleluya!
Amen.
Na hii ilikuwa ni kuendelea tena kufanya upya agano pamoja na wana wa Israeli.
And this was to continue to do another covenant together with the children of Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa ninakuja kuwauliza ulizo.
Now I'm coming to ask you a question.
Ni wanani wale wanaostahili kuijongelea meza ya Bwana?
Which people or who is allowed to come close to the Holy Communion?
Jibu.
The answer?
Najua jibu yenu itakuwa ni hii.
I know your answer will be this.
Ni wale wenye wavalaki masuruali,
The people that don't wear trousers, those that don't drink alcohol anymore.
ni wale wenye wale wake tena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini kila mtu aliyeingizwa katika ili agano
But every person that has been entered into this covenant
ni yule anayestahili kuijongelea meza ya Bwana.
is the person that should receive the Holy Communion.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka hapa tusikilizane vizuri.
I want us to understand each other very well.
Kama unajua kikweli kweli umeingizwa ndani ya lile agano, wewe uko katika agano lile jipya.
If you know truly that you've entered this covenant, you are in the covenant in the New Testament.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni wale wanastahili kuijongelea meza ya Bwana.
Those are the people that should come close to the Holy Communion or receive the Holy Communion.
Haleluya.
Amen.
Mungu anawaambia
God tells them,
mkisha kuchinja ndama
when you sacrifice a lamb,
muweke damu kwenye milango.
put the blood on your doors.
Haleluya.
Praise God.
Malaika wa kuangamiza atakapopita ataiona hiyo damu na hata angamiza katika nyumba zenu.
When the angel of destruction passes by, they will see the blood, and they won't destroy in your houses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kila nyumba itafanya hivyo hivyo.
And every house will do the same thing.
Acha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you something, brethren.
agano linafanywa na mtu binafsi.
A covenant is done by someone personally.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndiyo maana ilibidi kila nyumba ichinje ndama.
That's why it was a must that every house sacrifices a lamb.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ni wa mtu binafsi.
Salvation is person. It belongs to each person personally, or each person.
Wokovu haiko wa kikundi.
Salvation is not for a group.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hao wanaambiwa kila mmoja achinje ndama ndani ya nyumba yake.
That's why they're told every person should sacrifice a lamb in their house.
Maana kwa kuchinja ndama hiyo, kila mmoja aliingizwa ndani ya lile agano.
Because sacrificing a lamb, every person entered that covenant.
Inataka kutuonyesha tena ya kwamba watu wote hawawezi wakaokolewa.
It wants to show us that all people cannot be saved.
Inatupeleka katika Yohana 3:16 ya kwamba wale waliomwamini Yesu Kristo
It takes us in John 3:16 that those that believe Christ,
ndio wanafanya nini?
they do what?
Tusome ile Yohana 3. Yohana 3:16 tuone vizuri.
Let's read John 3.
Kwa maana vile Mungu alivyopenda ulimwengu. Twende mbio mbio.
Hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Tumeijibu vizuri.
We answered very well.
Ili kila amwaminie.
So that everyone that believes him, amen.
Haleluya. Inatuonyesha ya kwamba wokovu ni wa kipekee,
It shows us that salvation is personal.
haiko wa kundi.
It doesn't belong to a group.
Haleluya.
Amen.
Na vile si wote tuko hapa, kila mtu ana namna yake alikutanaka na Yesu.
And the same way all of us are here, every person has their own way they met Christ.
Haleluya. Vile tuko hapa, kila mmoja ana mahali kwenye alifanyiaka maagano na Yesu.
The way we're here, every person has their own That they did covenants with Christ.
Haleluya!
Praise God.
Na hakuna yule anaye na uwezo ya kujua huyu kweli alifanyaka maagano ya kweli ama huyu hakufanyaka maagano.
And no one has the power to know this person did truly covenant or this person did not do covenant.
Aliye na uwezo huo ni Yesu Kristo peke yake.
The only person that has that authority is Jesus Christ.
Haleluya!
Amen.
Nini linalofika wakati tunajongea meza ya Bwana?
When it comes time to come to the Holy Communion, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu yeyote aliye na uwezo wa kujua ni nani anastahili kuijongelea meza ya Bwana.
There is no human being that has the authority to know who is supposed to have the Holy Communion.
Anayejua anayestahili kuijongelea meza ya Bwana ni Yesu Kristo peke yake.
The only person who has that authority is Jesus Christ.
Haleluya! Naongeza tena jambo lingine, hakuna mwanadamu yeyote aliye na uwezo ya kujua ni nani amekubaliwa mbele ya Bwana.
I'm adding another thing. No human being has authority to know who is accepted in the presence of God.
Aliye na mamlaka na uwezo huyu ni Mungu peke yake.
The only person that has that authority is Jesus Christ himself.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo ninawauliza, ni nani kakufanya mwamuzi wa wengine?
Now I ask you a question. Who makes the decisions for other people?
Amina. C'est la parole. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna aliye na uwezo huo
No one has that authority
isipokuwa Mungu peke yake.
except Jesus Christ himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimeona madhehebu mengi na nimekutana na utaratibu mbalimbali kulingana na madhehebu mbalimbali.
I've seen in many places and I've met different orders depending on different places.
Haleluya.
Amen.
Tunapofika kwenye meza ya Bwana kuna utaratibu unayofanyika.
When it comes to the Holy Communion, there is an order that is done or preparation.
Wewe unastahili, wewe haustahili.
You are accepted, you're not supposed to be.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanafanya hivyo wakitazama muonekano wa mtu, lakini ninakwambia anayejua mtu ni Mungu, haiko mwanadamu.
Other people do that when they look at the appearance of the person. But I'm telling you, the only person that knows a human being is God, not a human.
Kuna mipaka ingine hatuwezi tukaivuka.
There are
Haleluya.
some things that we cannot pass.
Samueli alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anazungumza na Mungu kwa sauti, anaenda ndani ya nyumba ya Yese.
Samuel was a prophet of God. He used to talk to God using his voice. He would go in the house of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Alijizani kwa sababu yeye ni nabii, kwa sababu yeye anazungumza na Mungu, Mungu anamtuma.
He thought just because he's a prophet, because he talks to God, God sent him.
Badala Samueli aulize ni nani tampaka mafuta, yeye aliamini uwezo wake na kaenda.
Before he asked who I shall put the oil on, he accepted himself and just went.
Haleluya.
Amen.
Kufika katika nyumba ya Yese, yeye alitazama watu kwa macho, akiona shujaa ya kijana anamuita kuja, ni wewe nitampaka mafuta.
When he went in the house of Jesse, he looked at people with his eyes. When he sees a young man, he calls him and says, come, I'll apply the oil on it.
Akinyangua kibuyu ya mafuta, mafuta yatoke.
When he carries the pot of the oil, it doesn't move.
Haleluya. Samueli alienda mpaka kumtoto wa mwisho, mwisho akachanganyikiwa.
Samuel went to the youngest child and he was confused.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa amejua, aliyekubaliwa ndani ya nyumba ya Yese ni Mungu peke yake.
The only person that knew the person who's supposed to get the oil is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda nashuka polepole, naingia kwa hatua ingine.
I'm going slowly now. I'm going on another step.
Haleluya.
Amen.
Katikati yetu sisi ni nani anakubaliwa kuingia kwenye meza ya Bwana?
Amongst us, who is allowed to receive the Holy Communion and who is allowed to come close to you?
Maana ningewachunga tufikie meza ya Bwana, tungeliona wanaostahili na wasiostahili.
Because if I wait for you, because if I waited to hear the Holy Communion, you would see who is accepted and who is not.
Haleluya. Na ndio maana unaona wengi meza ya Bwana ikifika anasimama anaenda nje.
And that's why you see many, when it's time for Holy Communion, they stand up and go outside.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi nawaambia kila aliyeingizwa katika agano lazima akule meza ya Bwana.
But I'm telling you this, every person that entered the covenant, it's a must that they eat the Holy Communion.
Hauna sababu yoyote ya kuacha unakimbia meza ya Bwana.
You don't have any reason for you to run away from the Holy Communion.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Wakaweka damu kwenye visingiti, wakaweka damu kwenye nguzo za nyumba.
They put blood on their door. They put blood on their door.
Bwana akasema, nitakapopita mimi nitaiona damu, sitakuona wewe Israeli.
And God said, when I pass by, I'll see the blood. I won't see you, Israel, because Israel was dirty.
Maana Israeli alikuwa mchafu. Israeli Kufa, lakini alipoona damu ya rehema ikashuka juu ya wana wa Israeli.
Even the children of Israel would have died. But when he saw the blood, the grace came upon the children of Israel.
Haleluya! Sikia nikwambie, haujongee meza ya Bwana kwa sababu umekamilika.
Let me tell you, you don't accept the Holy Communion because you're holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiweka mstari hapa na tunasema wanaokubaliwa kukula meza ya Bwana wavuke mstari hii, hakuna hata mmoja katikati yetu atakayevuka mstari huu.
If we draw a line here and we say those are allowed that to go, none of us among us that will cross this line.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema ya kwamba yule ambaye anafikiri yeye hana dhambi ni mkamilifu, amesha kumuita Mungu kuwa muongo.
The Bible says that a person that thinks they don't have any sin, they have called God a liar.
Hili ni neno la Bwana.
This is the word of God.
Wakamuuliza Yesu, wakamwita mwalimu mwema.
They asked Jesus. They called him teacher.
Yesu akawaambia, hakuna aliye mwema hapa chini ya jua, Mungu peke yake aliye mbinguni.
And Jesus told them, no one is holy under this sun, only God above in heaven.
Tangu Adamu na Eva mpaka kurudi kwa Yesu, hakuna aliye mwema ila Mungu aliye mbinguni.
From Adam and Eve to Jesus Christ, no one is holy but God himself in heaven.
Haleluya! Yesu akitutazama hatazame sisi, Mungu akitutazama hatazame sisi, anatazama Yesu ndani yetu.
When Jesus sees us, he doesn't see us. When God sees us, he doesn't see us. He sees Jesus in us.
Tunapojongelea meza ya Bwana ni kwa neema na rehema, si kwa sababu tunastahili.
When we come close to the Holy Communion, it's by grace and mercy. It's not because we are worthy,
Haleluya! Kwa neema tu.
by grace only.
Walio safi, walio tayari.
Those who are clean, those who are ready, amen, amen.
Haleluya, haleluya. Madhehebu yana utaratibu, kiaona mpaka unashangaa na kushangaa.
Different places have different orders, and you'll be surprised.
Twende katika Luka 18.
Let's go in Luke 18.
Luka 18:9.
Luke 18, verse 9.
Somea haraka haraka.
Read very quickly.
Akawaambia mfano huu wa watu
Yesu analeta mfano, anaambia watu mfano.
waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
Wenye walijidai na kujipiga kifua eti wao ni wenye haki ndio wanastahili.
wakiwadharau wengine wote.
Na hao walikuwa na dharau wengine wakisema wewe unafaa na wewe haufai.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili wanaenda mwekano kusali vile mlikuya hapa.
Two men went up to the temple to pray the same way you came here.
mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru.
Aha.
One a Pharisee and the
Aha.
Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru.
other tax collector.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye ataziliwa, naye ajiziliaye atakwezwa. Amena.
Aliyeinua atashushwa na aliyeshuka atainuliwa. Haleluya.
Amen.
Hii ni mfano wazi Yesu anatupatia.
This is an example that Jesus gave us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Umwe alikuwa Mfarisayo.
One was a Pharisee.
Alisema mie niko safi.
He said, I'm holy, I'm good.
Niko safi.
I'm clean.
Haleluya. Mtaje vile mnaita dhambi.
Amen.
Si mnavyo mnaita madhambi.
Some of y'all call that sin.
Haleluya.
Amen.
Na sadaka mimi natoaka, na moja ya kumi natoaka.
I give my offering, I give my 10%.
Mimi nishabatiziwa.
I've been baptized.
Na moja ya kumi yote mimi natoaka mimi.
And even all the 10% I give it.
Haleluya. Hata kufunga mimi nafungaka mimi.
Even fasting, I fast.
Nafungaka maombi.
I fast prayers.
Sema yote.
Haleluya. Mimi niko safi.
I'm clean. I'm clean.
Yaani mimi meza ya Bwana nakubaliwa.
The Holy Communion, I'm ready to get it.
Haleluya.
Amen.
Wanasema ule mtoza kodi, maana mtoza kodi anafananishwa na mpagani.
They say the tax collector, because a tax collector is shown like a pagan.
Yeye hakukaribia hata.
He didn't even come close.
Yeye alionea mbali.
He saw it very far.
Sema, Bwana
He said, God, I'm not able to go close to you.
sistahili hata kuinua macho yangu kwako, maana mimi ni mwenye dhambi.
I don't deserve to even look at it because I'm a sinner.
Haleluya.
Praise God.
Biblia inasema huyu ndiye alikubaliwa.
The Bible says this is the person that was accepted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha nikwambie, hauwezi kujua kwenye mtu alikutania na Yesu wake.
Let me tell you something. You won't know where somebody met with Jesus Christ.
Hauwezi kujua kwenye mtu aliombolezea.
You can never know where the person repented from.
Hauwezi kujua kwenye mtu alikubaliwa.
You can never know where a person was accepted from.
Haleluya!
Amen.
Anaye uwezo huyu na anayejua siri hii, Mungu peke yake.
The only person that has that authority and has that secret is only God.
Amen.
Amen.
Sasa nawauliza nyinyi mnaokimbia meza ya Bwana,
Now I ask you, you who run away from the Holy Communion,
ulitukanana na bwana wako kamchamba, sitakula meza, unakimbia.
you abuse your husband, I won't accept the Holy Communion. You run.
Ulikosana na bibi yako, sistahili kuingia kwa meza.
You had an argument with your wife, I don't deserve to come to the Holy Communion.
Haleluya!
Amen.
Tunaona hao wasiofaa ndio wale wanaoadhibika kuijongea meza.
We see those who are not allowed are those that
Haleluya!
are afraid to come to the communion.
Hamutanisikia vizuri kama sijawaambia maana ya meza.
You won't hear me very well if I don't tell you the meaning of it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe ambao unakimbia meza kwa sababu unajihisi haufai na hakuna siku utafaa.
You, the person that's running away from the Holy Communion because you think you're not worthy enough, and there is no day that you'll be worth to come to it.
Haleluya!
Amen.
Maana siku tarudi ukiwaza ndio siku umefaa, ndio siku sasa utakuwa haufai kabisa kabisa.
Because the day you come back thinking is the day you're allowed to come, that's the day you will not be accepted to come to it at all.
Haleluya!
Amen.
Ndio siku utakuwa haufai kabisa kabisa.
That's the day you'll be not worth to come close to the Holy Communion.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utakuja ukiwaza sasa nimekubaliwa, sasa nimefaa, sasa ninastahili.
Because you come thinking, now I'm holy, now I can come close to it.
Haleluya!
Praise God.
Biblia inasema ya kwamba kila anayejihesabia kuwa haki na hana haki.
The Bible says that everyone that,
Haleluya!
amen.
Ikiwa tunakubaliwa ni kwa neema ya Mungu.
If we're accepted, it's by the grace of God.
Haleluya!
Amen.
Ulitukanana na bwana yako, ulikosea watu huko kabla hujakuja kukanisa.
You argued with your husband, you abused your husband. You sinned against some people before you came to church.
Neema ya Bwana iko hapo.
The grace of God is here.
Shuka kaomboleze, Mungu atakusamehe na utastahili kuingia kumeza yake, kwa sababu hata urudi hautafaa.
Repent, and God will forgive you. And you will be accepted to come to his communion. Because even if you go back, you won't be worth.
Neema ya Mungu tu.
Only the grace of God.
Haleluya!
Amen.
Neema ya Mungu peke yake.
Only the grace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Muda ni mdogo, niingia mambo mengi,
I have little time, I would have gone through many things, but just the grace of God.
lakini neema ya Mungu tu. Hauna budi ya kukimbia meza ya Bwana.
You have no reason to run away from the Holy Communion.
Hauna sababu ya kukimbia meza ya Bwana ikiwa kweli kweli unajigamba umeokoka.
You have no reason to run away from the Holy Communion. If you truly believe that you've been saved,
Haleluya.
amen.
Biblia inasema basi kwa sababu neema iko tutende dhambi?
The Bible says, because there is grace, should we sin?
Inasema hapana.
It says no.
Kila mwenye anatenda dhambi, kila mwenye anatembea ndani ya dhambi, neema ya Bwana haijafika kwake.
Every person that sins, every person that walks in sin, the grace of God has not been upon them.
Wale wanaotembea katika neema ni wale wanaoshindana na dhambi usiku na mchana.
Those that walk in grace are those people that fight against sin day and night.
Haleluya!
Amen.
Maana hawa ndio wanaenda mbinguni kwa neema.
Because those are the ones that are going to heaven by grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wale wanaokubaliwa mbele ya Bwana ni wale walio na moyo wa maombolezo, sio wale wanaojipiga kifua eti sisi tumefaa, eti sisi tumestahili.
Those that are accepted in the presence of God are those that have the heart to repent. Not the ones that beat their heart, that say, I'm worth, I'm holy.
Kitabu cha Isaya kinasema
The God that sits very far above.
Ninakaa na wale walio na roho ya kutubu.
I sit with those that have the heart to repent.
Haleluya!
Amen.
Wale walio na roho ya kutubu.
Those that have the heart to repent.
Yule ambaye
A person
mwenye kuwa na roho ya kutubu, yule ambaye anajiona kila siku ni mwenye hatia, kila siku ni mwenye hatia, kila siku ni mwenye hatia, ni yule aliye na roho ya kutubu, na huyu ndiye anakaa pamoja na Bwana.
that has the heart to repent, a person that sees themselves every time that they're holy, every time they're holy, is a person that have the heart to repent, and they'll sit together with God.
Haleluya, haleluya. Daudi alikuwa na vituko vingi sana, lakini Daudi alikuwa na roho ya kutubu, na Mungu akasema sijaona mwingine kama Daudi.
David had so many things, but David had a heart to repent. And Jesus said, I've never seen anybody like David.
Haleluya! Hakujipiga kifua, hakujigamba.
He didn't praise himself.
Kama wewe ni mtu mwenye hatia kila mara, hautayaona makosa ya mwingine.
If you're a person that's holy, you won't see the mistakes of the other person.
Haleluya!
Amen.
Ukijikuta wewe unahesabia makosa ya watu, wewe ni mjeuri.
If you find yourself still counting other people's sins,
Lakini mtu mwenye kujikatia hukumu, mwenye kuona kila mara hastahili, kila saa anatafuta uso wa Bwana, huyo ndiye yuko anatembea na Bwana,
but a person that judges themselves, that see themselves that every time they're not worthy, every time they look for the presence of God, that's the person that's walking with Christ.
na huyo ndiye anastahili kula meza ya Bwana.
And that's the person that's supposed to eat the Holy Communion.
Haleluya!
Amen.
Kila mara agano, ukienda pembeni ya agano, lile agano linakutandika lenyewe.
Every time you go behind the covenant, the covenant itself punishes you.
Haleluya!
Amen.
Mara mingi tunapofundishwa meza ya Bwana, tunasema kila anayekula meza pasipo kustahili anakula hukumu yake mwenyewe.
Many times when we taught about the Holy Communion, we say every person that eats the Holy Communion without being accepted, they eat their own judgment.
Wengine wamelala, maana yake wamekufa, na wengine ni wagonjwa, magonjwa yasiyopona.
Some people have died and some people are sick.
Haleluya!
Chronic diseases.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That's the word of God.
Amen.
Amen.
Lakini ngoja niwaulize, Anania na Safira walikosea nini ili wapate kufa?
But let me ask you something. Ananias and Sapphira, what did they do in order for them to die?
Walikosea meza ya Bwana.
Did they ruin the Holy Communion?
Haleluya!
Amen.
Musa alikosea nini asione Kanaani?
What did Moses do in order not to see Canaan?
Walikuwa kumeza ya Bwana. Sasa wewe ukisubiri hukumu ndani ya meza ya Bwana, lakini unapovunja agano, hukumu ya Bwana iko juu yako.
Now, if you wait for the judgment in the Holy Communion, but if you break the covenant, the judgment of God is upon you.
Haleluya.
Amen.
Naenda kwa jambo la pili, niko namaliza na la tatu mara moja.
I'm going on the second thing and I'll finish.
Naunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua mkate
He took the bread.
akaubariki.
He blessed it.
Akachukua mkate, nukta.
He took the bread.
Ndio jambo la kuenea. Ameushika mkate.
He held the bread.
Haleluya.
Amen.
Akaubariki, nukta.
He blessed it.
Jambo lingine lile,
Oh, that's another point.
akaumega na kuwapa.
He broke it and gave it to them.
Point nyingine ya tatu.
That's the third point.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaulize.
Let me ask you something.
Hivi kweli kweli hii mkate kama mkate tunakavunja, tunatia na ile juice ya grapes.
Really, this bread, you just break it and you put the grape juice.
Hiyo kweli kweli ni mwili wa Kristo huyo?
Is that the body of Christ?
Na hiyo juice.
And that juice?
Si mnavikunywa kwenyu kila siku.
You drink it at your houses every
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inatuambia huyo mkate ni nani? Ni mwili wa Yesu Kristo.
The Bible tells us that bread is the body of Jesus Christ.
Unaweza kula Yesu kweli?
Can you eat Jesus truly?
Kule nyama. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuambia siku moja na kwamba kuna vitu mnaoviona tu na macho, lakini vinakuconnect direct na ulimwengu wa roho.
I've once told you that there are some things that you see with your eyes, but they connect you directly to the spiritual world.
Haleluya.
Kuna vitu vingine huwezi kuviona na macho, lakini lazima macho yako tena yavuke yaende mbali.
There are things you see with your eyes, but it's a must that your eyes goes far away.
Usione vile vyenye huku unaona, lakini uone tena zaidi ya vile vyenye huku unaona.
You don't see what you're seeing there, but you see beyond what you're seeing.
Haleluya!
Amen.
Usione huyo mkate, lakini ona mbali sana kuliko huyo mkate.
Don't see that bread, but see very far away from that bread.
Ndipo utajua maana ya huyo mkate, ndipo utajua maana ya hiyo damu.
That's how you know the meaning of that bread. That's how you know the meaning of that blood.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa nawafundisha hapa siku zilipita juu ya maneno.
I was teaching you about words the past days.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukiwaletea vile vitu mko huru kukula, kila mtu akule na mpagani anaweza akakula.
Right now, if we bring you those things, you can eat them. Even a pagan can eat them.
Lakini vitakapowekwa hapa,
But once they're put on this pulpit
mtumishi wa Mungu akisha kutamka,
and the servant of God says something, it's done.
kwisha. Usivione tena vile vimeonekana pale, ona sambali kuliko hapo.
Just don't see them the way you see them there. See far away from there.
Haleluya.
Amen.
Ona mbali sasa zaidi ya hapo.
See far away beyond what you're seeing in your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inatuambia ya kwamba mkate kwanza ni neno la Mungu
The Bible tells us that the bread is the word of God in the Bible.
ndani ya Biblia. Na Yesu anatuambia mkate ni mwili wake.
And Jesus tells us bread is his body.
Na mkate ni Yesu yeye mwenyewe.
And bread is Jesus Christ himself.
Na Yesu ni Mungu.
And Jesus is God.
Tunaenda katika Yohana 1.
We're going in John chapter 1.
Zamani za kale palikuwa neno,
In the old days there were Word, and the Word was God,
naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa pamoja na Mungu.
and the Word was together with God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naye neno akaonekana kwetu kwa namna ya mwili.
And the Word came, revealed itself to us in form of the bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapoona mkate huo, tunamwona Mungu mzima.
When we see the bread, we see God himself.
Tunapoona mkate huo, tunamwona Yesu mzima.
When we see the bread, we see Jesus Christ himself.
Tunapoona mkate huo, tunaliona neno la Bwana.
When we see the bread, we see the Word of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anapofanya agano na sisi, lazima ametupa masharti.
When Jesus does a covenant with us, it's a must he gives us command.
Na masharti Yesu ametupa ni neno lake.
And the command that he has given us is his word.
Haleluya.
Amen.
Ukilikosea neno la Mungu,
If you sin against the word of God,
agano litakutandika.
the covenant will punish you.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wengi ni wagonjwa na wengine wanakufa.
That's why many people are sick and many people have died.
Sikiliza nikwambie, kuna mistake unaweza ukafanyia hapa na ikasababisha upumzishwe.
Listen, let me tell you something. There is one mistake that you might do here and it will make you rest.
Haleluya. Ndio maana be careful mnyumba wa Mungu.
Amen. That means be very careful in the house of the Lord.
Usichezee chezee kila kitu.
Don't be playing with anything.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna mistake nyingine unaweza ukafanya
There is a mistake that you can do,
na Mungu hataweza kuokoa kwa ile saa unapumzika.
and God will not be able to save you at that moment, and you will rest.
Haleluya. Ndio maana yafaa kuwa careful na vitu vya Mungu.
That's why it's a must to be very careful with the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huo mkate ni Yesu mwenyewe, ni mwili wa Yesu, tena tunamuona ndani Mungu.
That bread is Jesus Christ himself, is the body of Christ, and we see God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini sasa kinachofanyika tunapoijongea meza ya Bwana?
Now, what's done when we come close to the Holy Communion?
Tunapoijongea meza ya Bwana, Mungu anadhihirika katikati yetu.
When we get the Holy Communion, God reveals himself among us.
Haleluya! Na Mungu anapokuja katikati yetu, anakuja kufanya hukumu.
And when God comes among us, he comes to judge.
Hamwezi kunipata hapa.
You won't understand me there.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Namna gani hamnipati japokuwa tumekwisha kusoma hili neno?
How did you understand when we read this word?
Mwanzo 12:12.
Genesis 12.
Na mimi nitakuja, nitafanya hukumu juu ya miungu ya Wamisri.
And when I come, I will judge over the idols of the Egyptians.
Haleluya. Mtakapokula ndama hiyo ambayo ni mwili wa Kristo, mnapokula ndama hiyo na mupake damu kwenye visingiti vya nyumba, ndipo mimi Mungu nitakuja na
When you eat that bread, when you sacrifice that lamb and put the blood on the doors, that's when I, God, will Amen.
Hamjanipata. Kwa nini Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wa Misri
Why? Why did God kill the firstborns of Egypt
na mzaliwa wa kwanza wa Farao?
and the firstborn of Pharaoh?
Haleluya!
Amen.
Kwa nini hakumuua Farao?
Why didn't he kill Pharaoh?
Na japo Farao ndio alikuwa anashikilia wana wa Israeli wasiondoke.
And Pharaoh was the one who held the children of Israel captive.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini anakuokoa wewe mikono ya maadui zako?
Why does he save you from the hands of your enemies?
Na unafunguliwa, unawekwa huru, na maadui zako hawaangamie wakufe, lakini wanashangaa waliwaza utakufa kesho, unafanya mwaka na miaka 5.
And you're free. And your enemies don't die. But they're just surprised. They think you'll die tomorrow, but you spend 5 more years.
Haleluya! Kila mzaliwa wa kwanza wa Misri alikuwa anatolewa kwa miungu.
Every firstborn of Egypt was offered to the idol.
Ukisoma Biblia vizuri itakwambia mwenye alikuwa anakaa kwenye kiti cha ufalme alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Farao.
When you read the Bible very well, it will tell you the person who was sitting on the chair of the king. It was the firstborn of Pharaoh.
Haleluya! Farao alionekana tu ni mtawala, lakini mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa anaikaa kwenye kiti hicho.
Pharaoh was just seen as the ruler, but the firstborn was the one sitting on that throne.
Acha niwaambie jambo hili, Mungu anadili sana na wazaliwa wa kwanza.
Let me tell you this. God deals very much with the firstborn.
Hata Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza.
Even the Bible says Jesus is the firstborn.
Shetani naye anadili sana na wazaliwa wa kwanza.
Satan also deals with firstborn.
Kama wewe ni mtoto wa kwanza kwenu, una vita vikali, usilale usingizi.
If you're the firstborn in your house, you have very many battles. Don't sleep.
Haleluya!
Amen.
Ndio mtakutana mafamilia mengi wazaliwa wa kwanza wanapigwa, wanapigwa maskini, wengine wanakuwa vizengi, wengine wanakuwa ni dada wa kwao, hata olewaka atakuwa kanazaliwa pale, atakuwa kanazalia pale.
That's why you find many families, firstborn are going in trouble. They're poor, and you're the first girl, you will never be married.
Haleluya! Utakutana mwingine ni kijana wa kwanza, lakini yaani haumuelewi.
You find other people, you're the firstborn, but you don't understand them.
Kuwa haoe na yeye anakosa kama iko namna gani. Haleluya!
They don't marry, you won't understand what's going on.
Najua kuna siri mingi, naomba mfunguliwe juu mfunguliwe.
You know there are many secrets that you should know before you are set free.
Na tukisoma tukifundisha tu mzaliwa wa kwanza ni somo mzima.
If we just teach about firstborns, it's a whole, for that,
Haleluya! Kwa hiyo sio Farao angeliachilia wana wa Israeli, lakini ni mwenye alikuwa anaikala kwenye kiti cha ufalme, na hicho kiti cha ufalme wa Farao kilikuwa kiti cha Shetani.
it's not Pharaoh that was supposed to free the children of Israel, but the person that was sitting on that throne, and the throne, it was the throne of Satan.
Sio Farao aliyoshikilia wana wa Israeli, ni miungu ya Wamisri iliyowashika mateka.
It was not Pharaoh who had the children of Israel, but it was the idols of Egypt.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Ndiyo ilikuwa imewashika mateka.
Amen. It was the idols of Egypt that had held them captive.
Sikia, Mungu akaleta mapigo.
And Jesus brought a punishment, the first punishment.
Pigo la kwanza hamuna, pigo la pili hamuna, pigo la tatu hamuna, pigo la nne hakuna, pigo la tano mpaka la 10 na kuendelea.
The second punishment, nothing. The third punishment. The fourth punishment. The fifth punishment until the 10th punishment, and keeping going.
Haleluya!
Amen.
Alipofika kwenye pigo la mwisho, akapiga mzaliwa wa kwanza, akafanya hukumu juu ya miungu ya Wamisri.
When he came to the last punishment, he killed the firstborn. He judged the idols of Egypt.
Farao akaachilia.
Pharaoh let go.
Haleluya!
Amen.
Katika mapigo yale yote yaliyopigwa,
In all those punishments that were released,
bado damu ilikuwa haijamwangika.
blood was never there.
Haleluya!
Amen.
Pigo la mwisho lilikuja na damu.
The last punishment, it came with blood.
Damu ilipomwangika,
When blood was,
Farao akaachilia.
Pharaoh let go.
Miungu ya Wamisri ikakanyangwa.
The idols of Egypt, it was stepped on.
Haleluya!
Amen.
Tunapoijongea meza ya Bwana, hukumu ya Mungu inashuka, inashuka kupambana na kushindana na vile vinavyoshindana na maisha yako.
When we gather the Holy Communion, the judgment of God comes down. It comes down to fight. It comes to fight the things that are fighting with your life.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Nimewaambia ya kwamba mkate unalinganishwa na neno la Mungu, na hiyo neno ndiyo agano Mungu
I have told you that the bread is compared to the word, and that word
Kuhukumu juu ya vyote vilivyokushika.
And it comes to judge you for all the things that have been holding you captive.
Haleluya!
Amen.
Walipoona damu akaachilia.
When they saw blood, they let go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Damu ya Yesu ni damu yenye nguvu, iko juu ya mamlaka yote yaliwahi kuwekwa hapa kwenye dunia hii.
The blood of Jesus is blood that has power. It has authority over everything in this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Damu hiyo inapotenda kazi haishie hapo hapo, inafuatilia kila maagano yote yalifanyiwaka kwenye maisha yako.
That blood, when it works, it doesn't stop there. It goes to seal all the covenants that were done in your life.
Haleluya!
Amen.
Inafuatilia kila madhabahu yote yalisimamaka kwenye maisha yako.
It follows all the altars that stood in your life.
Inafuatilia kila maagano yote yalifanyiwaka kwenye maisha yako.
It follows all the covenants that were done in your life.
Hakuna agano linaweza likasimama mbele ya agano la Bwana.
There is no covenant that can stand in the presence of God.
Haleluya! Ndio maana wale walio katika agano la Mungu wao ni washindi.
That's why those that are in the covenant of God, they are victorious.
Haleluya!
Amen.
Siku moja niliwaambia, ukiona ungali unafungwa ni wewe unataka wewe mwenyewe, lakini kulingana na mamlaka uliopewa, uwezo tulio nao, tunatembea tukikanyanga juu ya kila kitu.
One day I told you, if you see you're still held captive, it's your choice. But with the authority that you've been given, the power that we have, we walk stepping over everything and anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Damu ya Yesu
The blood of Jesus,
inaenda kutakasa,
it cleanses.
inaenda kuharibu kila kilisimamaka kwenye maisha yako.
It destroys anything that has been standing in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana akasema, fanyeni hivyo kila siku mnaponikumbuka,
And Jesus says, do that every time you remember me.
na mkifanya hivyo mtakumbuka kufa na kufufuka kwangu,
And when you do that, you remember the death and my resurrection.
na ndipo ushindi utaendelea kuja ndani ya maisha yenu siku kwa siku.
And that's when you will continue to see victory day by day.
Mtu anayekaribia meza ya Bwana hawezi akashindwa mbele ya mapepo.
A person that comes near the Holy Communion can never fail against
Haleluya! Vifungo haviwezi kuendelea kusimama mbele zake.
this person can never be held captive.
Haleluya! Ndio maana niliwaambia tunapojongelea mawazo yetu yaende mbali, tusione mkate lakini tuone mambo mengine, na ndipo yanatenda kazi ndani mwetu.
That's why I tell you, when we come close to it, don't see the bread anymore, but see far away from the bread.
Ndio maana wengine kwenye meza ya Bwana, kuna wengine wanafunguliwaka, kuna wengine wanaponaka magonjwa, kuna wengine mapepo zinakimbia kwa sababu tu alijongelea meza ya Bwana.
That's why other people are free. Other people get healed. Other people, demons run away just because they came to the Holy Communion.
Acha niwaibie siri hii, mtu aliye na mapepo hawezi akajongelea meza ya Bwana, maana pepo likijongelea hii meza, kazi zake zote zinakwisha, zinaharibika.
Let me tell you a secret. A person that had demons cannot come close to the communion. Because when a demon comes close to this communion, all their work is nothing or useless.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Naenda kompyuta sasa, namaliza. Paulo anasema mnapotumia kikombe hiki na mkate huyu kwa namna isiyostahili, mnajiletea hukumu wenyewe
In conclusion, Paul says, when you use this cup and this bread in a way that's not worthy, you bring judgment upon yourself.
juu ya damu na juu ya mwili.
Just because of blood and bread and body.
Na akasema ingelikuwa heri mjihukumu nyinyi wenyewe.
And he says it would be nice if you judge yourselves.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni jambo la kujihukumu,
That's the word, to judge yourself.
sio jambo la kuhukumiwa na mwingine.
Not to be judged by another person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi kazi yetu ni kuambia ukweli.
You know our job is to tell you the truth.
Tukisha kuambia ukweli,
When we tell you the truth,
tumenawa mikono.
we've washed our hands.
Haleluya.
Amen.
Kinachobaki ni wewe kuzingatia ukweli huo ama kuacha.
What's left is if you want to hold on to that truth or let it go.
Yatakayokupata baadaye, sisi hatumo tena.
Whatever happens to you after, we're not in that anymore.
Haleluya.
Amen.
Yule ambaye amejichunguza na naona kama yeye hakuna kile kinamstaki, Biblia inasema karibie meza ya Bwana.
A person that has judged themselves and sees that there is nothing that is holding them back, the Bible says they should to the Holy Communion.
Lakini kama umejihukumu naona haustahili,
But if you judge yourself and see you're not worth, amen, don't come close to the Holy Communion.
haleluya, usijiongelee meza ya Bwana. Mimi sitakuhukumu.
I won't judge you.
Jua nini ulifanya hivi, jua nini ulifanya hivi, ila haiko kazi yangu.
I won't say, why did you wear this? Why did you do this? That's not my job.
Haleluya.
Amen.
Bali naweza nikakwambia, angalia jambo hilo limpendeze Mungu.
But I can tell you, see, this is not good.
Ukisoma mahali hapa yampendeze Mungu, fanya kazi wewe mwenyewe juu ya maisha yako.
If you read in this Bible, this is not good.
Ingine, Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mtu namna vile anakutanaka na Mungu wake.
Every person knows how they meet with Christ.
Na kila dhehebu lina utaratibu wake.
And every church or place has their own orders.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaulize.
Let me ask,
Mzungu akifika hapa amevala suruali, hamtampatia meza ya Bwana?
if a white person comes here in their pants, will you give them the Holy Communion?
Mama, si mtamupa? Mnamuogopa?
Are you afraid of them?
Lakini akija ni mweusi mwenzenu, Mwafrika mwenzenu, mtawaambia wewe haustahili.
But if an African come here, will you give them the Holy Communion? He will say, no, you're not worth.
Pastor, itatokana kama huyo mzungu hayuko kwa line yetu, tunaweza tusimpatie na hata tuhukumu.
Pastor, it depends. If that white person is not on our line, we could not.
Bwana Yesu asifiwe. Ile ni wazo pasa natuletea.
That's a thought that Pastor gave us.
Unajua tungelikuwa na muda tungeenda maulizo na maandiko.
You know, if we had time, we could go in questions and
Lakini kwa sababu muda hauko. Bwana Yesu asifiwe.
reading, but we don't have time.
Kwa swali hili la meza ya Bwana, Paulo anatuambia kila mtu ajihukumu.
The question about Holy Communion, Paul tells us every person should judge themselves.
Haleluya.
Amen.
Kwetu ni kuambia watu kweli.
Our job is to tell people the truth.
Watu wajihukumu.
People should judge themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikia niwaambie wandugu wapendwa.
Let me tell you something, brethren.
Mungu huyu mnayemuona ni vigumu sana kumwelewa.
Our God that you see is very hard to understand because he says he's a merciful God.
Yeye anasema ni mwenye rehema na ni mwenye huruma. Upendo wake unapita fahamu zetu.
His love is beyond our imagination.
Haleluya. Wewe unaweza kuona mtu akubaliwa, lakini kwa Mungu amekubaliwa.
You might see a person is not accepted, but God has accepted him.
Na unaweza kuwaza kunalijenga kanisa la Bwana, kumbe kunalibomoa.
You might think you're building the house of the Lord, but you're destroying it.
Ndio maana inabidi kuwa na hekima na kuenda na makini.
That's why it requires to be humble.
Haleluya.
Amen.
Kuna madhehebu ingine wanakubali kila kitu.
There are some places where they accept anything.
Na unaona wana nguvu za Mungu na wana anointing kila kitu.
And they have anointing in the power of God.
Na kuna vile sisi hatukubali.
And there are some things that we don't accept or allow.
Na yule kama ameokoka na ameingia katika agano la Bwana, anayo haki ya kupokea meza ya Bwana vile alivyo na vile anaonekana.
And if that person has been saved and entered the covenant of God, they are allowed to accept the Holy Communion. The way they appear and the way they are.
Haleluya. Sababu hukumu ni ya Mungu, haiko ya mwanadamu.
Because the judgment is for God and not a human being.
Na wewe huwezi kujua mwenye amekubaliwa.
And you cannot know who's accepted.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamhukumu mwizi sahihi mwenye anakata vichwa, kumbe upendo wa Bwana umepita ufahamu wako, na huyo mwizi anakubaliwa na Bwana, na kesho ataokoka, utamuona.
You can judge a thief that, but the love of God is beyond your imagination. That thief is accepted by God.
Kuna kazi zingine ni za Mungu, tumwachie.
There are some jobs that belong only to God. We should leave it to Him.
Haleluya.
Amen.
Kwa jambo lile tusihukumiane, lakini kila mtu afanye nini?
With that, let's not judge ourselves.
Kila mtu ajihukumu.
Let's not judge others, but each person should judge themselves.
Haleluya. Hatuwezi jua mwenye amekubaliwa na Bwana na mwenye hakukubaliwa.
We won't know who's accepted by God and who's not accepted.
Na kuna wengi tunawaona mtu tunawaza amekubaliwa, kumbe hawakukubaliwa.
And there are some people that we see, we think they're accepted, but they're not accepted.
Anaikala katikati yetu kumbe ni mlozi, anaikala katikati yetu kumbe ni mzinzi.
They're sitting among us, but they're witches.
Hakuna mwenye atajua.
They're sitting among us, but they're commit adultery.
Mfano, kuna watu walienda katika kanisa
There are people that went to a church,
na walikuwa na Bwana alikuwa mlevi sana.
and the husband was a drunkard.
Leo siku ile kanisa lilikuwa na meza ya Bwana.
And that day the church had the Holy Communion.
Walipoenda kanisani, le kanisa lilikuwa na sheria kali sana.
When they went to the church, that church had very difficult rules.
Niwaambia kila dhehebu na utaratibu wake.
I told you every place has their own rules.
Wao walikuwa wanatia mlinzi kwenye mlango.
They used to put a guard on the door.
Kama ustahili atakurudishia kule.
If you're not accepted or warned, they'll tell you to stop.
Walikuwa na utaratibu wao. Unapaswa vaa hivi, unapaswa kuonekana hivi, unapaswa kuwa hivi.
You're supposed to dress like this, you're supposed to look like this, you're supposed to be like this.
Haleluya. Na ulikuwa unatokea tu pale, kama hauko vile sheria inasema, hautavuka ile mlango.
And if you came through the door, if you're not following the rules, they'll tell you you're not coming in.
Huyo akamwambia twende basi taratibu.
And that person said, let's go.
Si mnaona mimi niko mlevi nimelewa?
You see, I'm a drunkard, I'm drunk.
Si mnaona nyinyi hamkutimiza sheria za lile kanisa?
You see, you didn't,
Mimi nitaingia, nyinyi watawarudisha, na nitakula meza ya Bwana hamtaikula.
I'll come in, they will allow me, I'll eat the Holy Communion, but they won't allow you guys.
Na ilikuwa hivyo hivyo. Walipofika mlangoni nje, mlevi aliingia na kumeza ya Bwana tayari na akapokea meza ya Bwana.
When those people came to the door, they told them go back. But when the drunkard came, they came and accepted.
Na wale waliona yeye amekubaliwa wala hawakubaliwa. Jamani, kuna kazi zingine ni za Mungu, haiko zetu.
Brethren, there are some work that belongs to God and not us.
Kazi yetu ni kufundisha na kupita.
Our job is to teach and go and pass by.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbona unanipeleka mbali? Nilikuwa nishamaliza. Haleluya. Aliposhika mkate akafanya nini? Akaumega.
When he held the bread, he broke it.
Hakuna mtume mwenye alikulaka mkate mzima.
There is no disciple that ate a full bread.
Walikula vipande vipande, kila mtu kipande.
They ate pieces. Every person ate a piece.
Haleluya.
Amen.
Na mkate ule ulikuwa ni neno la Bwana.
And that Was the word of God.
Hakuna mwenye alipatiliwa kujua yote.
No one was given to know it all.
Kila mtu alipatiliwa sehemu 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 sehemu.
Every person was given a piece, a piece, a piece, a piece.
Kila mtu na sehemu aliyepatiliwa, ndipo tujenge mwili wa Kristo.
Each person with the piece that they were given, that's how we should build the body of Christ.
Haleluya! Nayo yajua mimi, kuna yale Josefati hayajui.
There is stuff that I know and there are things that he doesn't know.
Nataka nijifunze kupitia Josefati. Josefati anayeyajua mimi siyajue, nataka nijifunze kwake.
Things that Pastor Josephat knows, I don't know. I have to learn from him.
Kuna yale mchungaji Sungura naye yajua, mimi siyajue, nataka nijifunze kwake na anawezi kujifunza kwangu.
There are some things that Pastor Sungula knows that I don't know. I want to learn from him. And he can learn from me.
Haleluya!
Amen.
Kuna vile mlivyo navyo, hata tuko wachungaji hatuna.
There are things that you have and we are pastors. We don't have that.
Mimi siwezi nikasimama hapa na nianze kuruka kunena kwa lugha rite mene rite melegoni, maana sikupewa ile.
I can stand here and start speaking in tongues because I've never given that.
Lakini ikifika mbele ya mjakazi, na mimi nanyamaza kimya, natulia, nipokee toka kwake, maana kila mtu alipewa sehemu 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 sehemu.
But if it comes to the servant of God, I keep quiet. I humble myself so I can receive from him. Because every person has been given a piece, a piece, a piece.
Nikifika kwa waimbaji wanasema utaimba tenoro, nawaambia nyinyi mpite, nitabaki huku, maana mimi siwezi nikaimba ile tonoro.
If it comes to singing, they say you sing tenor. I say go forward. I'll stand here. Because I can't sing tenor.
Yeye alipewa na yeye alipewa na mimi nikapewa, kanishe pamoja tujenge mwili wa Kristo.
They've been given and they've been given and I've been given together to build the body of Christ.
Haleluya! Hakuna mwenye anajua yote.
Amen. Nobody knows it all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Matendo ya Mitume 17.
Acts 17.
Haleluya. Biblia inasema hivi: wakati wa upumbavu wenu
The Bible says this. When your foolishness,
nilinyamaza kimya
I kept quiet
na sikuwahukumu.
and I didn't judge you.
Lakini sasa kwa sababu mumejua kweli, kutubu.
But now, because you've known the truth, repent.
Haleluya.
Amen.
Mtu anawezi fika hapa vile amefanana, anakubaliwa na Bwana kwa sababu hajafikia ile level yenye wewe uko wako, wewe ulishageuka.
A person can come here the way they look and they're accepted by God because they have not reached that level that you are on, who has been changed.
Na Mungu amhesabia hatia.
And God doesn't judge them.
Akishakujua ukweli wote, Biblia inamwambia tubu.
But when they understand all the truth, the Bible tells them to repent.
Kama unajikuta umekuwa sawa neema ya Mungu, shukuru Mungu.
If you find yourself holy, thank God. It's by grace of God.
Subiri mwenzako.
Wait for your friend.
Haleluya.
Amen.
Tena kwa upendo.
And with love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndipo mtalijenga kanisa la Bwana.
That's how we'll build the church of Christ.
Haleluya.
Amen.
Mtu akifika hapa ni mgeni anakuja kushiriki kanisa la Bwana.
When a person comes here, they're new, they come to gather with us.
Nyinyi mnamtupa nje.
You send them outside.
Hiyo nafsi mnaiua.
You've killed that soul, and they'll never come back.
Na hatarudiaka. Haleluya.
Amen.
Chenye mlicho nacho saa nyingine yeye hana. Mungu anamtuma akipate kutoka kwenu.
Maybe what you have, they don't have, and God has sent them to come get it from you.
Na hii ni makanisa yote.
And all the churches,
Unaweza kuwa mtumishi aloti vile chenye alicho nacho hatuna nacho, na Mungu anamtuma hapa.
maybe something in Charlottesville they don't have that we have, and God has sent them here.
Tembea na hekima neno la Mungu.
Walk with humbleness in the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini Paulo anasema maneno haya?
Why Paul says these words?
Niliwaambia ukitafuta kusoma utaratibu wa kanisa, soma barua ya Wakorinto.
I told you, if you want to know about the church, read the letters of Corinthians.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Paulo alileta angalisho hili juu ya meza ya Bwana.
And Paul tells us
Nini kilikuwa kinatokea Korinto?
what was happening in Corinth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walikamata meza ya Bwana kuwa kama kawaida.
These people took the Holy Communion as something normal.
Hawakujua tena maana ya meza ya Bwana.
They didn't know the meaning of the Holy Communion.
Haleluya.
Amen.
Kwa vile walikuwa wanaleta mikate, mikate wanatia pale.
For that, they would bring bread, huge bread,
Na mtu alikuwa anakuya kama yeye ndio ameanza na alikuwa iko na njaa, anaenda anashambika mikate tano, wengine hawayapata.
and the person would come. If he was the first to come and they were hungry, they would take like 5 bread before other people got anything.
Anaenda na kuna kona na kikombe yake kule cha divai.
They would go in a corner with their cup of...
Haleluya. Walileta ndani ulafi.
They
Hawakuona tena maana ya hiyo meza. Waliwaza nafasi pa kushiba na nafasi pa kufurahi.
didn't know the meaning of the Holy Communion. They thought it was there for them to be happy and get full.
Ukienda sana muhistoria ya kanisa, wanasema wengine walikuwa wanakuja na mitungi yao ya pombe pembeni.
If you go to the history of the church, other people would bring their wine.
Yaani wanakunya hapa na hapa, burudani kabisa inaendelea.
They drink and continue happy.
Haleluya.
Amen.
Hawakuona usamani wa kile kitu.
They didn't know the true meaning of the Holy Communion.
Ndio maana andiko inasema ukisoma hapo kama ni 29 ya kwamba hawakuweza kupambanua huyo mwili na damu.
That's why the word says, when you read the Bible, they never understood the bread and the blood.
Usipoweza kuipambanua ni kitu gani umesimama mbele yake, italeta hukumu kwako.
When you don't truly understand it, When you don't understand what's coming in your presence, it will bring judgment to you.
Haleluya! Lazima utambue unataka kufanya nini na niko mbele ya nini.
It's a must you understand what are you going to do and what is in front of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio utaratibu ukatokea hapo.
That's when the order came.
Mnapofika kwenye meza mungoyane.
When you come to the Holy Communion, wait for each other.
Na mkuye hapa kushiba, kisha meza ya Bwana mtaenda kula kwenu, kule ndio mtaenda shibia.
And you're not coming here to satisfy yourself. After the Holy Communion, you will go home. That's how
Maana mnaweza kujiletea hukumu.
because you can bring judgment upon yourself.
Na acha niwaambie kwa taarifa lenu, kuna wale ambao wamepata magonjwa yasiyopona.
And let me tell you something else. There are some people that have chronic sicknesses.
Kwa taarifa lenu, kuna hata wale ambao wamelala kwa ajili ya muzai mlio nayo.
In this generation, there are some people that have slept because of the you have.
Haleluya! Meza ya Bwana hawaichezei.
They don't play with the Holy Communion.
Nenda na utaratibu.
It goes with an order.
Jua nini unaenda kuifanya. Ona zaidi ya venye huku naona.
Know what you're going to do. See beyond what you're seeing.
Nyenyekea na utulie, na Mungu awabariki.
Humble yourself and calm down. And may God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda kuomba.
We're going to pray.
Na kanyimbo napendaka kanasema damu ya Yesu.
There is a song that I love. It says the blood of Jesus.
Ya Yesu inatenda. Damu ya Yesu inatenda. Damu ya Yesu inatenda. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Oh, inafungua. Oh, inafungua. Oh, inafungua. Oh, inafungua. Oh, ina uwezo. Oh, ina uwezo. Oh, ina uwezo. Inatenda. Ina uwezo. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, inaokoa. Oh, inaokoa. Oh, inaokoa. Oh, inaokoa. Inaponya. Oh, inaponya. Oh, inaponya. Oh, inaponya. Oh, damu ya Yesu inatenda. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Simame. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Oh, inafungua. Oh, inafungua. Oh, inafungua. Oh, inafungua. Oh, damu ya Yesu. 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 Amen. Tunaenda kuomba, tunaenda kualika damu ya Yesu, damu inayotenda mema, damu inayokomboa, damu inayofungua, damu inayojiempoze juu ya kila mablokaje zote zenye zilifunga maisha yako, kila mablokaje zote zenye zilifunga watoto wako, kwa jina la Yesu. Nitaomba ujiombee mwenyewe. Wewe tunajua vifungo vilivyo huko kwenu. Wewe tunajua vifungo ambavyo vinakufunga. Wewe tunajua vifungo vinavyofunga watoto wako. Wewe tunajua mlima ulio mbele zako. Wewe tunajua kuta lililo mbele zako. Wewe tunajua Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaleta hukumu juu ya miungu, juu ya mapepo, juu ya warozi, juu ya magonjwa, juu ya laana, juu ya mikosi, juu ya vifungo vya familia. Damu ya Yesu inakuja kuhukumu. Damu ya Yesu inakuja kukutetea. Damu ya Yesu inakuja kutetea watoto wako. Damu ya Yesu inakuja kutetea ukoo wako. Damu ya Yesu inakuja kutetea kizazi chako. Alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli walipopaka damu kwenye miali ya milango, Bwana ulishuka ukafanya hukumu kwa miungu ya Wamisri. Bwana, tunapotokelea meza yako, tunapoipokea damu yako, tunakusihi na kukuomba, njoo ukashuke, njoo ukafanye hukumu juu ya miungu yote iliyosimama juu ya maisha yetu, iliyosimama juu ya baraka zetu, iliyosimama juu ya safari yetu ya kwenda mbinguni, iliyosimama juu ya baraka za watoto wetu, iliyosimama juu ya afya zetu, iliyosimama juu ya uchumi wetu, iliyosimama juu ya maisha yetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafanya hukumu sasa, inafanya hukumu sasa, inafanya hukumu sasa juu ya kila madhabahu yaliyowaka ndani ya familia yenu, juu ya kila mikataba ilifanyiwaka kwenye maisha yako, juu ya kila maagano ilifanyiwaka kwenye maisha yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inakuponya, damu ya Yesu inaponya watoto wako, damu ya Yesu inakufungua, damu ya Yesu inakukomboa toka mitego ya wachawi, toka mitego ya wachawi, toka vifungo vya kifamilia, toka magonjwa ya maasma, toka magonjwa ya makansa, toka magonjwa ya visukari, toka magonjwa ya mapresha, toka umaskini wa kifamilia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sante Bwana, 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 sante Bwana.
Vifungo vyote vya kijamii, kila vifungo vyote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunabomoa na kuharibisha makusudi ya mwovu shetani.
Hakuna Mungu kama na wewe, mwenye nguvu na mwenye uweza kama na wewe, mwenye mamlaka na mwenye uweza kama na wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo tunabomoa na kusambaza kila madhabahu zote Bwana zinazoinuka kusimama mbele yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, maana ni wewe peke yako tu unastahili sifa na heshima zote.
Acha damu yako Bwana ifungue Bwana, acha damu yako Bwana itakase, acha damu yako Bwana ikamalize kila makusudi yote ya mwovu shetani.
Ninakushukuru maana umefungua, ninakushukuru maana unaponya, unafungua wazaliwa wa kwanza waliokuwa wametekwa nyara na ule mwovu shetani, waliokuwa wamekuwa incarnation ya miungu ya kifamilia, wanafunguliwa sasa, wanawekwa huru, wanatoka huko kwa jina la Yesu, wanatoka ndani ya vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vilivyofuatilia maisha yako, mikataba yote iliyokuwa ndani ya maisha yako, kwa damu ya Yesu natenganisha na maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Acha damu yako iharibishe mipango yote ya giza. Acha damu yako Yesu ivunje kila hewa yote chafu. Acha damu yako Bwana iharibishe mapepo yote. Acha damu yako Bwana ifungue kila vifungo vyote vya kijamii kwa jina la Yesu. Kila mapepo yote familia, kila mablocage yote, kila nguvu zote za giza,
Kila madéclaration zote zilifanyiwaka ndani ya maisha yako, kila madéclaration zote zilifanyiwaka juu ya watoto wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunawakomboa, tunawakomboa toka hiyo madéclaration, tunawakomboa toka hiyo mikataba, tunawakomboa toka hiyo madhabahu, tunakomboa, inakomboa, inakomboa, inakutoa huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila maongeo yote familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunavunja na kuvunja na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Bwana upate kutuacha uhuru siku ya leo. Tunavunja madhabahu yote ya kifamilia, tunavunja kila masakrifisi yote kwa jina la Yesu Kristo, kila masakrifisi yote Bwana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Magonjwa tuliyoyarithi kwa jina la Yesu.
Acha Mungu onekane na ujidhihirishe Bwana, acha utende, maana wewe ni Mungu usiyebadilika.
Asante, asante.
Tuko mbele za uso wako Bwana, acha damu yako itawale na itamalaki Bwana ndani ya maisha yetu Yesu. Bwana, tuko mbele za uso wako Yesu. Asante maana uko mwema Bwana, asante kwa maana unatosha na unaenea Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante maana uko mwema Bwana, unatosha na unaenea. Haleluya Yesu.
Mungu ambariki.
Wetu.
Neno hili Bwana lisingalibakilia hapa, lakini acha tutembee nalo katika maisha yetu, liwe msingi wa maisha yetu Bwana, katika hali ya kukuogopa Bwana na kutarajia ule uzima ambao ulioandaa kwa wale watakaoshinda. Baba, twasema asante katika yote Bwana, katika nyimbo, katika kuomba Bwana, tumeona mkono wako. Nachoomba Mungu wa mbinguni, zile baraka ulizoandalia watoto wako Bwana, upate kuwabariki. Wabariki kazi zao, bariki maisha yao, bariki watoto wao, bariki Bwana na vile vyote ambavyo waona vinafaa kwa ajili ya uzima na uhai wao. Baba yetu, twashukuru, tunasema amani yako Bwana iende na watu wako, na furaha yako Bwana ikawajaze. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen.